Jina ni Eyawa. Tumeona wa Uganda, jirani yetu, maneighbors wetu wenye tunawapenda sisi kama Wakenya, wamekuwa kwa election leo, wamepiga kura kama Wakenya wazalendo, na kesho ndo mtangazaji anaenda kutangazwa. Lakini ukiangalia pale Uganda kuna upuzi yenye inaendelea. Kuna huyu mzee kipara huyu Museveni Museveni, kiongozi ambaye amekuwa akinyanyasa wa Uganda kwa muda mrefu. Wa Uganda wanaenda maandamano wakipigania uongozi bora, lakini huyu mzee haoni. Unajua Kenya tuko na Oburu Odinga mwenye anajifanya ako na sisi, tena Uganda pia kuna kipofu mwingine, upcoming kipofu Museveni, president wa huko, ambaye bado babu bado aliongea mbaya kuhusu babu, hiyo bado hatujasahau. So ukiangalia wa Uganda wamekuwa wakinyanyaswa for long, hakuna uongozi bora huko, watu wanaandamana, watu wanapigwa tear gas ovyo ovyo. Museveni ameamua atakatalilie kwa uongozi, lakini Watanzania wamefunguka macho this time round, wameamua hapana, wacha tukopi akina Kenya, wana Kenya kama hao walimanage kuingia kwa parliament na wakakula mchele, sisi naye tutamanage kuingia kwa parliament. Kama tutapata mchele, wasalimie Museveni, na hiyo bado iko sawa, kwa sababu maandamano iko kwa sheria. Kwa hivyo wa Uganda muendelee kuandamana kabisa. Hata hiyo kura najua Museveni anaenda kuiba. Najua Kasongo pia ataiba ya 2027 na Kasongo we pia yako inafika, kwa hivyo ujipange. So ukiangalia Museveni pia amekuwa akinyanyasa Bobi Wine, opposition leader. Bobi Wine akienda mahali popote akiongea na wana Uganda, kwa sababu wana Uganda wamempenda kabisa. Unapata wana Uganda wanapigwa tear gas, wanapigwa tear gas kwa sababu wanaandamania uongozi bora. Hiyo Museveni haoni. Mara Bobi Wine ameshikwa, ukiangalia leo Bobi Wine amefungiwa kwa nyumba, amefungiwa kwa nyumba kama mwanamke, kama venye unaweza toa mwanamke ushago umlete Nairobi, umwambie na kufungia kwa nyumba kwa sababu Nairobi ni kubwa, unaweza potea. So unaona Bobi Wine amefungiwa kwa nyumba kama mwanamke.
Na inasemekana Museveni ni mgonjwa, ndugu yangu.
Museveni ati ni mgonjwa, si agonjeke tu. Wa Uganda hawamtaki na wamtambui. Mtu kama Wakenya kama watu wa nchi yako wamekukataa, hiyo si ni sauri yako na ugonjwa yako. Hata sisi hapa Kenya kuna jamaa tunamuombea agonjeke. Ni venye tu sijui ugonjwa inamuogopa ama. Museveni we gonjeka ndo Bobi Wine atangazwe kama wina, kama mwenye ameshinda hiyo kura. Na najua Watanzania wanaenda, wengi wao wanaenda kupatia Bobi Wine kura kwa sababu wameona Bobi Wine ni kijana kama wao, na Museveni amekuwa akiwanyanyasa kwa muda mrefu, hawapati ile haki yenye wanataka, matibabu hawapati mzuri, elimu ni shida. Museveni amekataa na pesa, hataki kupeleka pande ya elimu. Pia mabarabara zingine pia ni mbaya. Kwa hivyo Museveni, we mzee, sijui unafanya nini kwa uongozi. Unajua mimi naheshimu wingi wazee, lakini ikifika ni hao wazee wanasiasa, hao siwatambui kwa sababu most of them ni failures. Hawajui wananchi wanataka nini, hawajui vijana wadogo kama sisi tunataka nini. Hao wanajua tu pesa na wazee wenzao.
Kwa hivyo umheshimu Oburu Odinga, party leader wa ODM.
Huo Oburu Odinga huyu mzee,
Au umheshimu in short, umesema mheshimu wazee. Kwa hivyo Oburu Odinga umheshimu.
unajua heshima pia inalingana na tabia yako. Heshima pia kuna, unajua Oburu Odinga hajasimama na sisi kama mayouth.
Oburu Odinga ni mtu clean, hana maneno mengi.
Hiyo ndo kama unaona tunampinga
Ni youth leader ndugu yangu, Kenya mzima yote youth leader.
Oburu Odinga. Hiyo cheo
Eastern Central Africa, Oburu Odinga ni youth leader.
ya Oburu Odinga alipewa tu kibahati mbaya, juu hadi hajui maana ya youth, hadi hiyo youth yenyewe hajui kuspell. Kenye Oburu Odinga anaweza spell tu ni pesa peke yake, na ODM, hiyo jina ODM ndo anaweza spell.
So tukimalizia, labda una yapi ya kuambia watu?
Mimi naweza ambia wana Uganda kura itakapo, kama huo Museveni huo mzee mwenye amekataa kuongoza vizuri ataiba kura, mko na haki ya kuandamana. Najua maandamano piko kwa sheria za Uganda, muandamane kabisa na msimame na Bobi Wine.
Kama venye pia sisi hapa Kenya tunasimama na wanasiasa wachapa kazi, mtu kama Babu Owino, Sifuna, Ndindi Nyoro na kuna wengine kadha wa kadha pia. Kwa hivyo wana Uganda, mupiganie haki yenu na mchague kiongozi bora. Museveni hezi wapeleka mahali. Huu mzee ana nyota ya uongozi, nyota ilishamtoka, amebaki na nyota ya uzee peke yake na kunyanyasa wana Uganda na kuwaua. Na Museveni, hiyo maneno ya kuzoea Babu Owino hapa Kenya utafanya tuchukue boti tuvuke nao hiyo maji tukuje huko. Mchezo wa kuchezea jenzi mwenzetu mchapa kazi, hiyo maneno hatutaki. Kwa majina ni Yawa.